Naam. Hapa tuko kunako msitu. Tunako kunako msitu tukifata mti mkubwa huyu katika chaneli yetu ya pili. Tunafata mti mkubwa huyu ambao unaitwa mwegea. Aha, ukifanywa kazi kubwa leo. Leo tunatabika sana. Angalia gisi msitu ulipo. Aha, tunatabika sana kwa kwenda pamoja na daktari wangu huyu ambaye anaenda ananionyesha pori ambayo inapatikana miti hii ya mwegea. Na leo ni uchumi tu wa mbegu za mwegea. Kadiri mnaiona hapa chini inaisha kuwa ni mbegu ambayo tutafanya nayo maarifa mengi sana. Daktari wangu huyu anashughulika kunako maisha hii ya kusaidia wajane, kusaidia wafakiri, maskini pamoja na wale wenye kuonelewa bure au walemavu. Sasa utakuta mtu anaishaona kama kazi hii haina manufaa. Itakuwaje? Ni kwa sababu ya watu wenyewe wanakosa kujua ukubwa wa Mungu. Angalia mwegea huyo ambaye unaona hapa, katika ndani mwake muna jini ambaye ni jini wa huruma, ni jini wa msaada. Anapana maarifa kunako uwezo wa Mwenyezi Mungu. Walinzi wa miti wanajulikana ni majini na malaika. Kila mtu asikuwa na uzoefu wa kunafika kila mti unaujambia, unaukojolea, unautemea mate, ni makosa sana. Ndio mganga wangu ananiambia kama asili ya kwao wanaita huyo mti kwa jina lao. Sasa kwa hivi naona kama asili ya ulimwengu ni lazima tutumie mwegea huyo, kama vile iko nenda natafuta moja kwa moja. Ehe. Naitwa anafanya ajabu. Ehe. Moja kwa moja, tizama gisi kuna napekua namna ya kutosha mbegu za mwegea. Mbegu zile mganga huyo, mtaalamu huyo eko nafanya kazi ya mwegea. Sasa tufatane na mbegu kwanza. Mbegu inatosha homa. Mbegu inatunza kifua kikuu. Inatosha homa namna gani? Kwa kupiga na kuchemsha kunywa. Inatunza kifua kikuu miezi miwili tu. Miezi miwili tu mtu anatunziwa kifua kikuu, yani inaitwa TB. Inatunziwa na mwegea. Mwegea anatosha sumu. Mganga ananiambia kwamba kwa kutosha sumu tumia mwegea ukichanga wewe na asali. Tumia mwegea ukichanga na asali. Baada ya kuchanga na asali, yani utatumia mwegea kuukatakata, kisha kukata wewe chemsha. Chemsha, ukisha kuchemsha unapata maji inatokana na mwegea. Maji yale ndio utaweka kunako gilasi. Baada ya kuweka kunako gilasi, utakamata sasa, unachanga na asali, unaanza kunywa. Mganga, utakunywa miezi mingapi?
Miezi 3.
Utakunywa miezi mitatu.
Ndio.
Je, natoa sumu.
Sawa.
Sawa sawa. Mganga, sasa haya maarifa ulipata wapi?
Pesa.
Haya maarifa ulipata wapi?
Wazi.
Kwa asili.
Ndio.
Ah, maana asili ya mababu yako ilikuwa ni kutunza.
Ndio.
Tunashukuru sana. Sasa kwa lugha ya kwenu mganga, mnaita aje huyo mti?
Kimvungwe. Kimvungwe.
Kimvungwe.
Ndio.
Takibira. Hapo ndio kadiri unaona sisi tunapata leo. Mganga anasema wanaita kwao kivungwe. Sisi tunaita mufunkufunku. Watanzania wanaita mulemela. Warundi wanaita mwegea. Sawa, kumbe kwa hivyo tunaona kama huu ni uchumi wa mbegu ya mwegea. Shukrani sana kwa chaneli yetu ingine itakuja, tutaonesha namna gani ya maarifa nyingine. Mganga unasema mwegea tena pia unatunza infection, unatunza kidonda tumbo. Mwegea unatunza kidonda tumbo, mwegea unafukuza majini wenye kuwa ndani ya mwili kwa kufukiza majani yake, kutwanga mizizi yake yote unafukiza. Shukra pamoja. Mganga anafuatilia huko wapi? Anafuatilia huko wapi? Tuko pamoja inshallah. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mganga unaitwa nani?
Naitwa Dr. Johnson.
Anaitwa Dr. Jansan. Jina la Kiislamu?
Dr. Abdulaziz.
Dr. Abdulaziz. Shukra majina.